Majira ya jioni. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni miaka 25 kamili. Wazo kuu ni kushukuru Mungu, lakini kushukuru Mungu huku kunatokana na hiyo jubilei. Mimi huwa napenda sana ule wimbo ambao unaelezea jubilei ni nini, na nafikiri wanakwaya wanaufahamu. Kabla mimi sijauanzisha, basi mnisaidie tuimbe ili tuwakumbushe wao wenyewe na tujikumbushe na sisi wenyewe kwamba tunapoongea juu ya jubilei tunaongelea nini. Jubilei, jubilei, kwa shangwe na vigelegele. Jubilei maana yake shangwe, maana yake nini? Jubilei maana yake shangwe. Inatosha. Wanasema jubilei maana yake shangwe. Kuna kuimba, kuna vigelegele, kuna nderemo, kuna shangwe. Lakini mwisho wake imba tumsifu nani? Imba tumsifu nani? Imba tumsifu Mungu Mwokozi. Kwamba pamoja na kwamba jubilei tunaifanya sisi, lakini lengo ni kumtukuza na kumsifu Mungu. Vigelegele, shangwe, basi pigeni basi vigelegele. Kwa hiyo vigelegele vyetu, shangwe zetu, nderemo zetu na nyimbo zetu kwa kweli ni za kumwelekea Mungu Mwenyezi kwa makuu anayotutendea sisi na hasa aliyowatendea ndugu zetu hawa watatu katika miaka 25 ya upadre. Kihistoria, jubilei inatokana na kitabu cha Walawi ile sura ya 25. Kisoma sura ya 25 hasa kuanzia aya ya 8 na kuendelea, Waisraeli wanaalikwa kufanya jubilei. Na kimsingi jubilei hiyo ilikuwa inaadhimishwa kila baada ya miaka 50. Inahesabiwa saba saba. Saba ya kwanza, saba ya pili, saba ya tatu, saba ya nne, saba ya tano, saba ya sita, saba ya saba. Inafanya ngapi? Inafanya ngapi? Miaka 49. Ikishafika miaka 49, mwaka huu 49 ni mwaka wa kazi. Uhakikishe ndani mwako mna chakula cha kutosha, cha kwako wewe na cha mifugo yako. Uhakikishe kwamba umeandaa mashamba yote. Uhakikishe kwamba biashara, kila kitu kimekaa vizuri, kwa sababu mwaka wa 50 ni jubilei, hakuna kazi. Ndio kimsingi kwamba mwaka wa 50 utakapofika hakuna kufanya kazi, wala wewe wala mtumwa wako wala mjakazi nyumbani. Ni mwaka wa mapumziko. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanafahamu hilo na walikuwa wanaandaa hiyo miaka 49. Mwaka wa 49 ambao kwao ungekuwa mwaka jana, wangekuwa Ilikuwa inaendamana na mambo yafuatayo. Kwanza ni msamaha. Kipindi cha Jubilei kihistoria ya Wayahudi kadiri ya Biblia ni mwaka wa msamaha. Hakuna mtu kumdai mwenzake chochote. Kwa hiyo kama ulikuwa unamdai uishie mwaka 49, ukifika mwaka 50 deni hilo limefutwa. Sio ukasema nimekumbuka, za ushasahau. Kwa hivyo ilikuwa mwaka wa msamaha wa madeni. Na kama ulikuwa na mtumwa ndani, ni mwaka wa kumwachia huru, kwa sababu mwakani hakuna mfungwa yeyote, watu wote wanakuwa huru. Naamini wenzetu wanaoadhimisha Jubilei wamekumbuka hilo. Huu sio mwaka wa kudaiana madeni jamani. Kwa hiyo wamefurahi kwa sababu inawezekana kuna wengine wanadaiwa na wao watatu, wakasema afadhali umewakumbusha bwana. Ni mwaka ambao hakuna kudaiana madeni. Kama ulikuwa na mdeni wako limeisha mwaka jana, ikikuwa mwaka 49. Lengo ni nini? Lengo kulifanya taifa lote la Israeli lifurahie hiyo sikukuu, lifurahie Jubilei. Isije kama mtu anaingia Jubilei ana mzigo wa kulipa deni. Isije kama mtu anaingia Jubilei bado ni mtumwa wa mtu fulani. Isije kama mtu anaingia Jubilei ana kinyongo na mtu fulani. Ni mwaka wa msamaha. Mwaka 49 mnamalizana kila kitu. Mwaka 50 kila mmoja anakula Jubilei. Hilo la kwanza ni mwaka wa msamaha. Kwa hivyo tunawakumbusha hata ninyi ambao mtaadhimisha jubilei za ndoa za miaka 50 au 25, na ninyi wenzetu mnaoadhimisha miaka 25 ya upadri iwe leo au mwakani, muhakikishe kwamba ni mwaka ambao hatuna kinyongo na mtu, ni mwaka wa msamaha, hakuna kudaiana. Sifa ya pili ya mwaka wa jubilei ni mwaka wa mapumziko. Hakuna kazi. Sasa huwezi kumwambia askofu apumzike, sijui hiyo itakuwaje. Itakuwaje? Au mwambie provincial apumzike. Labda paroko anaweza kaomba sabatiko ya mwaka wa mapumziko, lakini siamini kama askofu anaweza kuomba mwaka mzima wa mapumziko. Au baba provincial, mkuu wa shirika anaweza kuomba. Lakini ndio asili ya jubilei, ni mwaka wa mapumziko, wewe pamoja na watu wako wote, hata yule ambaye umemleta kama mtumwa. Kwa nini walikuwa wanapumzika? Wanapumzika kwa sababu ufurahie jubilei, furahia mwaka huu wa Bwana. Ndio maana Yesu katika ile sura ya 4 ya Luka aya ya 18 anasema kwamba Bwana ameniteua kuwahubiria watu. Walikuwa wanatangaza mwaka wa jubilei, kuwaachia mateka huru. Ni mwaka alikuwa anatangaza mwaka wa jubilei Kristo, kadiri pia ya maandishi ya nabii Isaya. Kwetu sisi, kwa vile ni vigumu sana kuiona miaka 50, ndio tunaivunja vunja 25 25. Sasa unajua kuivuka 50 hapa unaweza ukaiadhimisha usiwe na afya pia, lakini miaka 50 ya upadri ndio nafikiria, hata miaka 50 ya ndoa au miaka 50 ya uaskofu, akasema hicho tumwachie Mungu, ngoja tuishi kwa 25 25. Ndio asili ya miaka 25 25. Na siku hizi kuna wengine wanafanya jubilei ya miaka 10, hiyo wanaitumbua tu. Jubilei ya miaka 5. Sema unangoja miaka 10 utaiona. Ule saa hizi miaka 5 alau umeiona. Lakini kimsingi jubilei ni miaka 50. Kihistoria katika kanisa ni Baba Mtakatifu Bonifasi wa 8 aliidhinisha jubilei katika maisha ya kiimani. Ilikuwa mwaka 1300. Alitoa hati kuadhimisha jubilei za kanisa, yani tangu kanisa na maisha yake ya kiimani. Na wakati huo aliadhimisha au tuliadhimisha miaka 100 ya uwahi wa imani ya Mama Kanisa pia aliadhimisha miaka 2000 ya imani ya uhai wa Kanisa Katoliki. Hiyo ilianzishwa na Baba Mtakatifu Bonifasi wa 8 mwaka 1300. Tutaadhimisha tena jubilei ya Kanisa Katoliki au ya Kanisa mwaka 2025. Na Baba Mtakatifu Francisco ameshaandika hati ya uzinduzi ambayo itafanyika usiku wa Christmas tarehe 24 mwaka huu 2023. Itazinduliwa jubilei ya miaka 2025 ya kanisa ambayo itakuja kufungwa katika sikukuu ya Epifania mwaka 2026 tarehe 6 Januari. Lengo la jubilei ni nini? Ni tafakari ya kina, kuona tulikotoka, tulipo na tuendako. Ndio lengo la kuadhimisha jubilei, kwamba kama Mama Kanisa anavyoadhimisha jubilei, anaangalia imani na mwendo wa imani na kiimani ndani ya kanisa, tulikotoka, tulipo sasa na baada ya miaka 2025 tunaelekea wapi? Wapendwa wetu watatu, Baba Askofu Lazarus Msembe, mkuu wetu wa shirika la Salvatoriani Baba Michael Tesha, pamoja na ndugu yetu Baba Felix Kisaka, na wao wanaadhimisha jubilei katika mtindo huo, katika maana hiyo, miaka 25 iliyopita ya upadre. Sasa ni leo miaka 25 tuko hapa, tunaelekea wapi? Ni mwaka wa tafakari kama alivyokuwa wanafanya pia Waisraeli. Mwaka wa jubilei ni mwaka wa tafakari. Nimetoka wapi? Leo niko hapa, ninakwenda wapi? Ni mwaka wa kutafakari uhusiano kati ya mimi na Mungu. Kama taifa la Israeli lilivyokuwa linatafakari uhusiano wao na Mungu. Ametutoa utumwani. Kwa mfano, leo tuko hapa, tuko huru. Kesho tunaboreshaje uhusiano wetu na Mungu? Ndicho wanachokumbuka leo wenzetu hao watatu wanaoadhimisha jubilei ya miaka 25. Miaka yote 25 hii imekuwa ya neema, imekuwa ya uzuri uliopambwa na Mungu. Je, tumeishije miaka 25? Tuko hapa, tunaelekea wapi? Kwa sababu maisha bila tafakari si kitu, ni bure kabisa. Tunawasindikiza leo katika miaka 25 wakimshukuru Mungu kwa miaka yote hiyo 25 ya upadre, wakiwashukuru ndugu jamaa na marafiki, wakiwashukuru wazazi kwa namna ya pekee, na wakilishukuru kanisa pia kwa namna lilivyowasindikiza mpaka sasa. Lakini wao wenyewe wanajihoji, wanamshukuru Mungu katika miaka 25 iliyopita, uhusiano wao na Mungu ulikuwaje? Wanamshukuru Mungu katika miaka 25 hii ya upadre, uhusiano wao na wanajamii, watu mbalimbali umekuwaje? Uhusiano wao na kanisa ulikuwaje? Ni miaka hii 25. Leo wanaweka nukta ya miaka 25, wanaanza maisha mengine kuelekea jubilei ya mingine 25. Wanatafakari, tutaishije miaka hii 25? Na hivi basi, jubilei ya leo ya miaka 25 kwao ni mwaka wa kurekebisha kasoro zilizotokana na miaka 25 na kujiimarisha pale ambapo walikuwa na nguvu ili wasilegee mbele ya safari. Ni mwaka wa kutafakari na kuomba neema ili yale mazuri walionayo mpaka sasa Mungu ayadumishe na yale yenye kasoro Mungu ayarekebishe, ili wasiingie miaka ijayo 25 wakiyabeba yale ya zamani yasiyompendeza Mungu. Ni jubilei, ni shangwe, ni nderemo, sifa zote kwa Mungu. Wapendwa wetu wanashangwela, tunaposherehekea na ninyi kwa miaka 25, neno kubwa ni kumshukuru Mungu.
Sehemu ya yule mmoja. Na anasema Yesu mwisho anamalizia akisema, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Baada ya miaka 25 ya upadre, hapa na pale kuna kuanguka, hapa na pale kuna kuteleza, hapa na pale kuna kukosea katika wajibu zetu, hapa na pale kuna kukosea ndugu jamaa na marafiki. Sikilizeni Yesu anavyomwambia yule aliyekuja kumshukuru, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Haya ni maneno mazuri sana katika kuadhimisha miaka 25 ya jubilei yoyote ile, kwamba ndani ya miaka hii 25 ya jubilei ya upadri tulianguka, ndani ya miaka 25 ya upadri tulikosea, lakini hii siyo sababu ya kuendelea kubaki pale tulipo. Kristo anasema sasa inuka, enenda zako, imani yako imekuponya. Mungu anawaambia na ninyi wanajubilei kwamba inukeni mwanze safari nyingine ya kuelekea miaka 25 ijayo ambayo kwa neema yake Mungu atawajalia. Jubilei ni shangwe, jubilei ni nderemo, jubilei ni vifijo. Wapendwa wangu, tuna kila sababu ya kuungana nao, ya kumshukuru Mungu. Tuna kila sababu ya kushangilia, kwa sababu katika miaka yao hiyo ya 25 ya upadre, sisi wengine tumeokolewa na mafundisho yao. Sisi wengine tumeokolewa na sakramenti walizotupatia mbalimbali, tumerejeshewa uzima wa kiroho kupitia wao. Wako watu ambao wamefundishwa ndoa na wao, wako watu ambao wamepewa kipaimara, wako watu ambao wamebatizwa, wako watu ambao wamepata ekaristi takatifu, wako watu ambao wameungama kwao. Wao wamekuwa vyombo viteule vya Mungu, na sisi hatuna budi kumshukuru Mungu kupitia wao kwa neema tulizozipata kwa mikono yao iliyopakwa na mafuta. Tunasema na nyinyi kwenu, asanteni sana kwa huduma zenu. Moja kati ya sifa kubwa sana ya mtu mkubwa ni unyenyekevu, na kushukuru ni kunyenyekea. Hakuna mtu anayeweza kumshukuru mwenzie kama hana unyenyekevu. Na wao wanarudi kwetu kwenye jumuiya hii ya parokia ya Mtakatifu Maximilian Kolbe Mwenge, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa wanarudi kwenu wana Mwenge, kama alivyowafanyia miaka 25 iliyopita. Wanasema tukaanzie pale pale nyumbani kwetu. Ni unyenyekevu mkubwa sana. Askofu Msimbe akasema, kabla sijaja huko, kwanza ngoja nirudi pangu Morogoro, nyinyi mpange wa mwisho mwisho. Akanyenyekea, akarudi nyumbani. Mkuu wa shirika pia naye akasema, mimi na nyumbani kwangu Tunduru Masasi sijui wapi huko, angeanzia kwake. Hata Baba Kisaka ambaye ni paroko wala sijui sifahamu sana, lakini basi naye ana kwake. Akasema turudini nyumbani kwa wakubwa wetu tukawashukuru. Ndio maana wakaja kwa Baba Eugene hapa, kwa sababu sisi ni watu wakubwa sana, ngoja turudi kwako tukushukuru pamoja na waamini. Na mimi ninasema asanteni sana kwa kuanzia nyumbani kusherehekea jubilei zenu. Tunawashukuru. Hii inanikumbusha hadithi moja ya mfalme. Maana moja kati ya ofisi kubwa ya kipadri ni ufalme, utawala. Kwa hiyo kuna mfalme mmoja alikuwa na wajakazi wake kadhaa, na hao wajakazi hao mmoja alimkosea mfalme. Na alipomkosea mfalme muda wote alifanya vizuri, isipokuwa siku moja akamuudhi mfalme, na mfalme akamhukumu kifo.
Anaenda kulisha mbwa kila siku jioni, anaongozana na mlinzi. Kidogo kidogo, ndani ya siku mbili tatu, wale mbwa wakamzoea yule mjakazi aliyehukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo akawalisha vizuri, anawaogesha, anawatoa kupe wale, anafanya nini. Baada ya siku 10 tu akarudi kwa mfalme, baba, nimerudi kwa ajili ya hukumu. Anasema hukumu yako ninakutupa kwa wale mbwa. Maana alisema wale mbwa hawezi kukuachia, walivyo wakali vile hawezi kukuachia. Kwa hiyo akamchukua yule mjakazi akamtupa kwa mbwa ili wamrarue rarue. Cha ajabu mbwa akamshangilia na mlambalamba. Mfalme akashangaa sana. Sasa mbwa anamlambalamba, akasema kumetokea nini? Akasubiri labda kuna mbwa mmoja atakosea amng'ate yule mjakazi. Hakuna. Mbwa anamshikashika, wanamlambalamba, wanamnusa. Mfalme akamtoa. Hawa mbwa hajawahi kumwachia mtu yoyote ambaye hawajamzoea. Imekuwaje wewe mbwa anakushangilia? Akamwambia mfalme, heri ya wao kuliko wewe. Nimekuhudumia miaka yote, lakini shukrani yangu kwako mimi ni kifo. Wale nimewahudumia siku 10 tu wananishukuru yani. Nimewahudumia siku 10 tu wamenishukuru yani, wamenilambalamba, wamenishangilia. Mbwa wanamshukuru kwa siku 10. Mfalme ameshindwa kumshukuru huyu mjakazi kwa miaka yote aliyomhudumia kwa kosa la siku moja. Wapendwa wangu mnaoadhimisha jubilei, tusingesubiri miaka yote 25 pia kumshukuru Mungu, lakini leo ni tukio la pekee. Kila siku tunatendewa mema, hatuna budi kuwa na moyo wa shukrani kila siku. Hatuna budi kurudi na kumwambia Mungu asante, kwa sababu yako mambo mengi mema ambayo Mungu anatutendea. Jumuiya hii ya Maximilian Kolbe Mtakatifu inashukuru pamoja na ninyi wema mliowatendea mkiwa karibu, mkiwa mbali, lakini na wao wanawashukuru ninyi kwa wema mnaowatendea mkiwa mbali, mkiwa karibu. Kila mmoja hapa amekusanyika kumshukuru Mungu kwa jubilia ya miaka 25 ya upadre wa hawa. Tusije tukawa kama mfalme, watu wanatuhudumia, watu wanatunani, kwa kosa moja tu unamwambia wewe kijana, hukumu yako ni kuliwa na mbwa. Kuna wengine wanafanya urafiki na hao mbwa, utashangaa. Ndugu zangu, mwisho kabisa katika jubilei hii ya miaka 25 niwakumbushe kitu kimoja tu, thamani ya wito wa upadre. Thamani ya wito wa upadre. Mungu amempa mwanadamu zawadi kubwa sana ya maisha ya upadre au ya wito wa upadre, ambao hata malaika hawakuweza na hawataupewa kamwe. Ni wito ambao unamuunganisha Mungu na mwanadamu. Ni mwito ambao unamleta Mungu akae kati ya watu. Kila tunapoadhimisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu, Kristo anakuja anakaa nasi, mwili kamili, Mungu mtu. Ni wito ambao unampatanisha mwanadamu dhaifu na Mungu mtakatifu. Huyu ni daraja la sisi kwenda mbinguni. Padri ni daraja la sisi au ni simu ya sisi kuongea na Mungu kwa urahisi. Upadri ni zawadi ambayo hakuna zawadi nyingine ambayo mtu ataipewa kuliko hiyo kubwa kuliko upadri. Na hivi kwa miaka 25 hii tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii ya upadri kupitia kwao, lakini tunamshukuru Mungu pia kupitia wao wao wameweza kuwa daraja. Wao wameweza kumleta Mungu akaongea na sisi kwa karibu zaidi. Wao wamemleta Mungu kati yetu akatusamehe dhambi zetu. Na hivi tuwapongeze wao kwa kuwapigia makofi, lakini tumpongeze Mungu kwa zawadi hiyo ya upadri. Tumieni zawadi hii ya upadri kujipatia utakatifu. Tumieni zawadi ya upadri Hivi ni jubilei yetu sote, kwamba mimi ndani ya miaka 25 ya Baba Msimbe, wewe ndani ya miaka 25 ya mapadri hawa umemwonja Mungu. Ndani ya miaka 25 hii umemkaribia Mungu kupitia wao. Ndani ya miaka 25 hii umepatanishwa na Mungu kupitia wao. Kwa hiyo na wewe pia ni jubilei yako. Na hivi ni jubilei yetu sisi sote. Tumieni nafasi ya uwepo wa mapadri kati yenu kujitakatifuza. Tumieni nafasi ya mapadri kati yenu kukaa karibu na Mungu, lakini zaidi sana kuujongea utakatifu. Tumshukuru Mungu pamoja nao, lakini na sisi tumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya jubilei. Ninatambua leo ni siku yenu mababa zangu, kaka zetu, lakini basi pamoja na kuwa ni siku yenu ya miaka 25 ya upadre, ni siku pia ya wanakanisa, kwa sababu Mungu aliwapa zawadi hii sio kwa ajili yenu. Mungu aliwapa zawadi ya upadri kwa ajili ya watu wake, kuwahudumia, kuwapeleka kwake na kuwatakatifuza. Kwa hiyo tunawashukuru pia sisi, tunawashukuru ninyi kwa utayari wenu wa kutumwa kuja kwetu, kwa utayari wenu wa kujitoa kwetu tulipowahitaji, na kwa utayari wenu wa kuvumilia kila aina ya karaha katika maisha haya ya upadri kwa ajili ya kuwahudumia hawa kondoo wa Mungu. Sasa baada ya hapa kinafuata nini? Ninyi mnajua kinachofuata baada ya miaka 25? Eti baada ya miaka 25 hii ya Baba Askofu Msimbe upadri wake, babangu mkuu wa shirika Michael Tesha upadri wake, na kaka yetu Felix Kisaka, mnajua kinachofuata? Mnajua? Mnajua? Hamjui? Hii ni maisha ya matumaini. Miaka mingine 25 ijayo ni maisha ya matumaini. Kama mlivyoweza kumtumainia Mungu kwa miaka 25 hii, endeleeni kumtumainia Mungu. Na ndicho anachosema Baba Mtakatifu Francisco katika hati ya uzinduzi wa miaka 2025 jubilei ijayo. Anasema katika kichwa cha habari kwa Kiingereza anasema we are pilgrims of hope. Sisi ni waujaji wa tumaini. Tuingie miaka 25 ijayo kwa matumaini. Tusafiri miaka 25 ijayo kwa matumaini. Na hiki ndicho ninachowaambia kaka zangu Askofu Msimbe, baba yangu pia Michael Tesha pamoja na baba yangu pia Felix Kisaka. Ishini na endeleeni kuishi kwa matumaini. Miaka 25 imeisha na safari moja huzaa safari hii. Safari moja huzaa safari. Sisi pamoja na wote hawa tunawaombeeni miaka 25 mingine. Mungu awajalie mjae. Ni neno jema sana kumshukuru Mungu. Na kwa vile ni neno jema sana kumshukuru Mungu, na mimi niseme kwa kuimba. Ni neno jema. Tuanzishie kinanda. Tusimame tushangilie.
Mungu na kuwashukuru wote mliowasindikiza kwa sala na kwa namna mbalimbali hadi wakaiona hii miaka 25 ya upadre. Tuendelee basi sisi sote kumwomba Mungu na kuwaombea wao afya njema ya mwili na roho, na hasa baada ya miaka 25 inatangazwa rasmi miaka ya kuelekea uzeeni. Kweli. Baada ya miaka 25 inatangazwa rasmi miaka ya kuelekea. Wanahitaji sala zetu, wanahitaji nia zetu njema, wanahitaji majitoleo yetu ili wauone uzee wenye furaha, uzee wenye matumaini, uzee uliojaa kila neema ya kutoka kwa Mungu. Tumsifu Yesu.